Naam, hello, habari za asubuhi. Karibuni tena ambao mnatufuatilia katika YouTube channel yetu ambayo tunapatikana kama Kombolela TV1, na leo ni siku tulivu kabisa ambayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu katujalia neema ya afya na uhai. Kwa wale mlioamka na afya ya neema ya uhai, na ni jambo kubwa la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillah. Na wale mliojaliwa kuamka afya ikiwa imeteteleka, hakuna haja ya kumlaumu sana Mwenyezi Mungu, kubwa ni kumshukuru na kuweza kumuomba Mwenyezi Mungu aweze kuturudisha katika afya yetu ya kila siku ambayo ni afya njema kabisa. Kwa hiyo kwa wale ambao umeamka mko salama, tunamuomba Mwenyezi Mungu aweze kuwarejeshea afya na kuwafanyia afueni katika maradhi yenu mnaosumbuliwa.
Naam, karibu sana. Kama unavyoona hapa hii ni tangawizi.
Kubwa mnaoendelea kutufuatilia katika YouTube channel yetu ambayo tunapatikana kama Kombolela TV1, na leo ni siku nyingine ambayo tuna furaha kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka tukiwa na neema tele kabisa.
Kama tulivyokuelekeza mwaka uliopita, tulikuwa tukifanya majaribio eneo hili la kilimo cha tangawizi. Sasa mwaka huu hatufanyi majaribio tena, tunalima. Na hapa kama unavyoona mbele yako ni eneo tulilolima tangawizi, na pembeni unaweza kuona mimea iliyo mikubwa mikubwa hapa ni pilipili kichaa kama unavyoona.
Na leo tunawaletea somo la soya lishe. Kama tunavyofahamu, wengi tunaifahamu soya beans, na soya beans ni maharage ambayo yana virutubisho vingi kabisa, vingi ambavyo havipatikani katika nafaka nyingi, hasa nafaka ambazo tumezoea kuzitumia.
Hii hapa ni tangawizi ambao sio majaribio tena, sasa hivi ni kilimo. Na hapa vitalu vinavyofuata hapa, hiki kama unavyoona, hii ni tangawizi,
Na leo tunakuletea hii ni soya beans ambayo tumeiandaa na kuifanyia product na kuipaki kwenye kopo.
tangawizi mwanzo hapo umeona tangawizi pembe nyuma kabisa, na mbele yako kule unavyoona tangawizi ambayo tumefanya kilimo kama ulivyopeleka mwanzo kabisa mwaka uliopita, tulikuonyesha majaribio eneo hili ya kilimo cha tangawizi.
Zipo faida kubwa sana za kutumia soya kama lishe. Zipo, twende moja kwa moja kwenye faida za kutumia soya na kazi zake. Kazi namba moja ambayo tumekuandalia wewe mfuatiliaji ambaye unatufuatilia katika Kombolela TV1, tunakuletea faida moja ambayo inapatikana katika faida ya kutumia soya.
Kilimo 100% hapa kama unaona ile kule ni tangawizi ambayo tumefanya kilimo, na tulikuonyesha mwanzo kwamba tulifanya majaribio.
Inakinga magonjwa ya moyo. Kwa wale wanaotumia sana soya kama majani ya chai, inasaidia kukinga magonjwa ya moyo.
Sasa.
Namba mbili, ina kuzuia tezi dume. Kwa wale wanaotumia sana soya kama majani ya chai, anaweza kupata kinga ya kupata tezi dume moja kwa moja, akawa ni miongoni mwa watu ambao watakuwa wamepata kinga ya kutokuugua magonjwa ya tezi dume. Namba tatu, huondoa mafuta yani, namba tatu, huondoa mafuta mabaya mwilini. Kwa wale watakaobahatika kutumia soya hii kama majani ya chai au soya kama lishe, inasaidia kuondoa mafuta mabaya mwilini. Na nadhani tunafahamu mafuta mabaya mwilini ni nini. Tunafahamu hilo ni somo pana sana ambalo linaweza kuchukua kipindi kizima. Kwa hiyo tutosheke na hiyo kwamba wewe unayetumia soya hii kama lishe unaweza kupata kinga ya kuondoa mafuta mabaya mwilini. Namba nne ambayo tumekuandalia kama somo katika faida ya soya lishe. Pia namba nne ina mchanganyiko katika kuzuia magonjwa ya figo. Yaani soya ukiitumia kama lishe inaweza kukusaidia kutopata magonjwa ya figo. Kwa hiyo ndugu yangu wewe unayeendelea kutufuatilia katika Kombolela TV1 katika YouTube channel yetu, ni muhimu sana kutumia soya kama, kwa mfano hii tumeiandaa, unaweza ukaitumia soya hii kama majani ya chai. Wewe unayetumia chai unaweza ukachukua soya hii ukatumia kama majani yakawa majani yako ya chai. Pia kwa wale wanaotumia maziwa, unaweza ukachukua maziwa ya kishaifa ukachukua ukakorogea ukatumia kama kiungo. Ni kiungo kizuri ambacho kina ladha nzuri kabisa 100%. Kwa hiyo karibu sana wewe unaendelea kutufuatilia katika YouTube channel yetu ambayo tunapatikana kama Kombolela TV1. Leo tumekuletea somo la soya beans na soya lishe, upate kutumia soya kama tiba pia kama kiungo. Kwa hiyo karibu sana, tuendelee kujifunza katika Kombolela TV1. Asante.